Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na tafsiri ya Surat Al Muddathir, na jana tulisoma hizi aya zenye kumzungumza Alwalid ibn al-Mughira. Huyu Walid ibn al-Mughira aya zake kali sana zimekuja, na ikiwa aya hii imeteremka Maka mwanzoni wa da'wa, mwanzoni wa utume, kupewa utume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kuhusu huyu mtu, haina haja hata kumtaja jina, kwa sababu ndiye aliyekuwa jeuri kuliko wote, yeye mstari wa mbele katika kupinga Uislamu. Jua kwamba kasema maneno mazuri juu ya Qur'ani, kwa sababu mtu kama huyu Walid ibn Mughira aliyepewa ilmu na hikma na hodari katika fani mbalimbali, sikwambie katika mashairi, mwenye kufahamu mambo mengi, mwenye mali nyingi, mwenye watoto wengi, mwenye sifa za pawa, nguvu, jah wa sultan, na yote haya akataka kuyatumia dhidi ya Uislamu, kwa sababu yeye ndio mwenye kusikilizwa na watu wote. Hawajamjia wote wakamwambia, tuambie kauli moja ndio tushike hiyo kauli, tuache mengineyo. Katika tuhuma anazotuhumiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-Sadiq al-Amin, akaambwa mwongo, mwenye kuleta maneno ambayo sio maneno aliyozoea, maneno kutoka kwa Allah, aqwal na ayat min Allah subhanahu wa ta'ala zilizoshushwa na Jibril, na halafu anaambua mara mwongo, mara mchawi, mara mwandazimu, mara kuhani, kahin. Haya yote yamezungumzwa katika kutafuta njia ya kunini kupinga Uislamu. Walid ibn Mughira ambaye anatajwa hapa bila haina haja kutaja jina kwa sababu anajulikana kwa sifa hizi. Aya tokea 11 mpaka aya ya 30 zinamzungumza yeye tu, kuanzia aya audhu billahi minash shaitani rajim, dharni wa man khalaqtu wahida, niachie mimi na huyu nilomuumba peke yangu, niachie peke yangu, huyu ana adabu yake atapewa huyu. Wajaaltu lahu malan mamduda, baada ya kumneemesha kote huku, kumpa mali iliyojaa iliyotawanyika, mali nyingi wa madina shuhuda, na watoto wanaonekana. Wamahatu lahu tamhida, na nikamtengeneza mambo vizuri kabisa, kila kitu nikamtengenezea katika kila jambo sifa njema basi alikuwa nayo ya utajiri na sura nzuri na mali na nguvu pawa na kila kitu, hikma na yote haya. Alafu wamahatu lahu tamhida thumma yatma'u an azid, atakamzidishie. Kalla, hasha wa kalla kabisa. Kwa nini? Ya yote aliyofanya jeuri zake na kuzuia Uislamu usiendelee na kukataa kusilimu na haki anaiona, Mwenyezi Mungu anasema sababu sitompa kalla zaidi kuliko hivyo. Thumma yatmau an azid, ategemea nimzidishie. Kitu gani anahitajia Walid bin Mughira kuzidishiwa tena na kila kitu kapewa? Ukubwa wa kabila Bani Makhzum, mali, mwenye pawa, mwenye kufanya kila kitu. An azid hapa bila shaka ukenda ukatazama kwamba huyu kijana ambaye aliopewa utume, sharafu kubwa, kuongoza watu wote na aya zinashuka kutoka mbinguni, na yeye kasema la si maneno ya mashairi wala si maneno ya makuhani wala si maneno ya nani ya mwandazimu wala si maneno yote, ila maneno haya hayana asli la katika shair wala katika kuhani wala jambo lolote, ila yametoka si wala si kalamu ljin wala kalamu lins. Haya yote amesema Walid bin Mughira, haki iko mbele yake, kasikizishwa Qurani. Utasoma sasa hivi mbio mbio katika sura Fussilat, ile spidi aliyokwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kumpa warning kali, lakini kwa njia ya hikma kabisa, kwa kumwambia ewe Muhammad, na kwenda kwake kwamba mimi ndo mkubwa wenu, wacha mimi najua namna gani pa kumweleza Muhammad. Akatoka mpaka kwake, akenda. Tunazikata hizi aya, tutazirejea tena. Akenda mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaambia wewe umekuja na maneno haya, maneno ya kufarikisha baina baba na mtoto, baina mke na mume, ndugu kwa ndugu, baina mtu na mtumwa wake. Wana watumwa wengine wamesilimu, kina Bilali na kina wengineo na wengineo wamesilimu, kina nani, Bibi Asia bin Ummu Ammar, mamake Ammar na Abu Ammar, wote watumwa. Ammar ibn Yasir. Hawa sababu yote ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maneno yaliokuja nayo. Kwa hivyo Alwalid anamwambia Muhammad, kwa nini umekuja umeleta maneno, umeyatukana miungu yetu, umegombanisha baina ya watu, umefanya mambo, umebadilisha kabisa watu. Sasa hivi watu wanachukiana, mtu anamchukia mwanawe kwa sababu nini? Kwa sababu ameingia katika dini hii. Unataka kitu gani wewe? Ukitaka mali tutakuchangia uwe tajiri kuliko sote. Ukitaka ufalme tutakujalia uwe mfalme. Ukitaka kuoa mke mzuri, chaguo yote unamtaka tutakuozesha. Nini unachotaka tutakupa. Kamwachia aseme, akasema. Alafu baadaye alipofikia mwisho akaambia, je, mshamaliza? Akaambia mshamaliza. Akaambia, sasa uko tayari kumsikiliza? Akaambia, akaanza kumsomea katika sura Fussilat, Hamim tanzilu min arrahmani rahim. Huu bwana uteremsho kutoka kwa mwenyewe mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Tanzilu min Allah, si maneno ya kichawi au ya makuhani au ya abadan. Hichi kitabu Fussilat ayatuhu, kitabu kilichofanya nini? Fussilat, kimepambanuliwa na kuchambuliwa vizuri aya zake. Qur'anan arabiyan liqaumin, hii Qur'ani imekuja kwa lugha ya Kiarabu kwa watu gani? Liqaumin ya'lamuna, wanaojua. Iwe bashiran wa nadhira, na bashiri wa pepo, starehe za milele, na onyo kali kwamba ikiwa hamtaki kuna adhabu kali na kusubirini. Fa'aradha aktharuhum fahum la yasma'un, wengi wao wamepinga kwa sababu hawasikii. Maneno haya anaambiwa Walid bin Mughira, anasikia aya zinasomwa hii bashiran wa nadhiran, basi fa'aradha aktharuhum, wengi wao wamepinga wamepuuza. Fahum la yasma'un, wana masikio lakini hawasikii. Fahum la yasma'un. Hebu niambie, Walid alikuja kumwambia maneno yale, na yeye anatoa katika maneno kama anampigia nini pale kwamba anamwambia na wewe miongoni mwao, wewe ndo mstari wa mbele sasa. Fa'aradha aktharuhum fahum la yasma'un. Halafu anasema na tena basi, sio kwamba hawataki kusikia, wanasema wanajibu, waqalu qulubuna fi akinna mimma tad'una ilayhi, nyoyo zetu zimo katika vifuniko, tumefunika kwa hayo unayotuitia, hatutaki kusikia. Ndio mnapinga, ndio haya, hamtaki kusikia haya, mnataka yenu, mnataka kunipa mali zenu, mnataka kumfanya mfalme, mnataka kuniwezesha mtoto wa kike, mnataka kunipa nini? Haya yote haya sijaja kwa ajili ya hayo maneno mazito, lakini hamtaki kutumia akili zenu. Mkitumia mngelikuwa na nyinyi pia mshaslimu. Kwa hivyo akaambia, kazi aya zinateremka, wa fi adhanina waqr, wamesema na katika masikio yetu, masikio yetu yana uziwi. Wa min bainina wa bainaka hijab na baina sisi na nyinyi na baina kwa Muhammad tuna pazia, hatutaki hata kusikia. Hayo waliambiwa Nuhu ndo yale ni maita, lakini mpaka wamechukua nguo zao wanaziba masikio yao na uso wao, hawataki wasikie, hawataki kusikiliza. Fa'mal innana amilun, basi wewe tenda nasi tunatenda. Halafu ikaja Akaelezea qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya, msifikiri kwamba mimi jambo lolote isipokuwa ni bashar tu kama nyinyi. Basi mimi tofauti mimi na nyinyi, mimi nashushiwa wahi, ninyi mnaipinga, mimi nashushiwa. Annama ilahukum ilahu wahid, Mungu wenu anastahili kuabudiwa ni mmoja, sio masanamu yenu hayo. Fastaqimu ilaihi wastaghfiruhu, simameni alafu ikisha nyokeni siratu mustaqim, fastaqimu ilaihi, nyokeni mfuate njia yake, wastaghfiruna, muombeni maghfira kwa yale mliyofanya. Wawailun wawailun, watakiona chao lilmushrikina, nye mnamshirikisha Mwenyezi Mungu kuabudu masanamu. Haya maneno haya yanaingia na mkata maini yake. Nani huyu Walid ibn Mughira akisikiliza maneno haya, lilmushrikina alladhina la yatuna zakata hum bil akhirati hum kafirun, hawatoi zaka na wanakufuru, wanakanusha, wanakataa akhira. Qul, waambie Muhammad, waambie Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, qul, waambie ainnakum latakfuruna, hivyo nyinyi mmekaa mnamkufuru, mnamkataa billadhi, yule ambaye khalaqa al-ardha fi yawmain. Hadha aya zinaelezea namna gani kuumbwa kwa ardhi na kuumbwa kwa mbingu. Kaumba ardhi kwa siku mbili, watajaluna lahu andada, mnamfanya miungu anashirika dhalika rabbul alamin, hivyo huyo ndio Mola mlezi wa viumbe vyote kaviumba, na nyinyi mnamtafutia vishirika vilivyoumbwa na yeye, mnafanya ndio mshirika wake Mwenyezi Mungu. Tajaluna lahu andada, mnamfanyia washirika. Wajaala fiha rawasia, akaendelea kusema ardhi akatia milima kwa ajili ya nini? Kuizuia isiyumbe. Min fawqi, wajaala fiha rawasia min fawqiha wa baraka fiha, akaibariki. Alafu waqadara fiha aqwataha, na akakadiria humo chakula chake chote kwa kila kiumbe chenye kuishi. Fi arbaati ayyam, siku mbili na mbili nyingine kwa siku nne. Sawaa lisailin, hii ni sawa sawa kabisa kwenye kuuliza. Ikiwa wanauliza nyinyi, basi mnaambiwa haya ndio Mwenyezi Mungu ameumba hivyo. Ikiwa wataka kuja baadaye kuuliza hawa watu wana science, ma atheist wasioamini Mungu, wakasema kwamba hii ardhi yani ilikuwa vile vile kila kitu imekuja sulfa tu, hakuna Mungu, hakuna chochote. Heri zao ni sawa kwao wanakuja hao au sasa wanauliza, watakuta hivi ndivyo haki ilivyo walivyoumba sahibul haq huwa Allah, hivi ndivyo alivyoumba. Anatueleza namna gani kaumba kwa siku nne, arbaat ayyam, ardhi tu hiyo na chakula chake kutiwa na kila kitu. Alafu baadaye thumma stawa ila samaa, ikisha akazielekea mbingu, wahiya dukhan, ili neno likupenyezwa tu, wahiya dukhan, na ilikuwa katika hali kama moshi wenyewe mlambo wenye sawa lisailina, iko sasa siku za mbele hawa siku za mbele wakasema sasa asli ardhi na mbingu yote ilikuwa kitu kimoja na ardhi yote, na alafu kisha nini, ulikuwa mwanzo wake moshi moshi, Big Bang ilitokezea mpasuko mkubwa, ukalipuka ule moshi, moto ukapungua, ikawa nini moshi, alafu baadaye ikakuli ikapanuka ikanini ikagawika. Anaeleza mengi katika namna vipi kuumbwa kwa ardhi miaka milioni kwa mamilioni kabla. Sasa ikiwa wanasema hivyo kwa kujaribu, sema wanafuata ilmu yao. Mwenyezi Mungu amedawini haya katika Qurani Surat Fussilat toka karne ngapi? 15 nyuma. Lazima uone ajabu. Sawa lisailin, wacha ulize. Kwa hivyo awahiya dukhanu faqala laha walil ardhi, akaiambia hiyo mbingu na ardhi, itia tawan au karha, mtakuja kwa khiari au kwa nguvu. Qalata, mbingu na ardhi zimesema nini? Ataina tai'in, tunakuja tunatii. Faqadahunna sab'a samawatin fi yawmain, akazifanya mbingu saba kwa siku mbili. Faqadahunna sab'a samawati fi yawmain wa auha fi kulli samain amraha, akazifanya mbingu saba kwa siku mbili, zimekuwa siku sita, hiyo sita ayam.
Hizi ayam hatuzungumzi kwamba siku zetu, wakati jua halijaumbwa na ardhi, wakati huo ndio kwanza katika kuumbwa. Vipi utafuata ayam zetu za kutoka jua na kuzama na kwa kiza cha usiku na mchana ikawa siku? Hizi ayam wako waliosema wengine ayam llah, ayam llah, siku za Allah, ikiwa ayam makusudio kwamba marahil, stages of kukua kwake, step by step, stages of development, stages of nini, takwin, kuumbwa kwake mbingu na ardhi. Baada ya kumaliza siku sita hizi, alafu baadaye, alafu akasema nini? Fakadhahunna fi sab'a samawati fi yawmain, kwa siku mbili. Wa auha fi kulli samain amraha, akaichupa wahi kwa kila mbingu amri yake. Wazayyana samaa dunia bimasabiha wa hifdha, tukaipamba mbingu ya dunia bimasabiha, kwa taa, yani hizi nyota, wa hifdha, na ikawa ndio na kwa ulinzi, tumeipamba hiyo ndio kwa ulinzi pia. Haya maneno haya waseme wanasayansi wa sasa, sio mtu alikuwa katika desert, katika jangwa, asiyejua kuandika wala kusoma, akaishi miaka karne 15 nyuma, akaeleza maneno yana dika ya usahihi wa haki kabisa katika maelezo yake. Ukienda kwenye science, wana science wanavyosema, naam, hifdha binasabia hifdha, dhalika taqdiru alaziz alim. Yote ni takdiri yake, ni yote haya au hichi ndicho kipimo chake Mola Subhanahu wa Ta'ala, walikuwa na nguvu kabisa na alalimu mwenye kujua kila kitu. Hapo anasikiliza Alwalid ibn al-Mughira maneno yote mazito. Kwa hii ndio lugha iliyokuwa basita, lugha nyepesi inayofahamika na Bedui akiishi katika karne ile, wakati katika desert, katika jangwa. Maneno haya maneno yanampata vilivyo. Kama maneno haya yanatazama kwa mtazamo wa mwanasayansi, akaona namna anavyoona yeye, na yule aliyekuwa katika mwenye hikma, mwenye kujua mashairi, mwenye mdondo mkubwa wa makabila Bani Makhzum na Bani na Makuresh katika viongozi wao, anasikia maneno kama yale. Hebu niambie, anaposema kwamba wala si kauli ya jini wala insi, anasema kwa haki, lakini ittaba hawa, amefuata pumbao zake. Na kwa hivyo nakuja aya toka 11 mpaka aya 30 yote kuhadharisheni adhabu mfano wa adhabu ya Ad na Thamud. Kamziba mdomo mbio, akasema basi natosha, natosha, basi basi, sitakusikia zaidi. Maana akisema Muhammad unajua ni kweli tupu. Maneno kama haya anasikia. Kuna akwali nasema kwamba akaendelea kusikiza mpaka mwisho, na akwali kwamba kamziba mdomo akaambia basi imesemwa hivi na imesemwa hivi. Almuhimu ilikuwa akamsomea mpaka mwisho, au ilikuwa akaambia basi natosha. Unatutisha kwa adhabu iliyofika Ad na Thamud. Ad na Thamud wanajua watu wa Maka wakati ule wanajua visa vya kale, kwa sababu Mwenyezi Mungu kila mtume akija na yale yanayotokezea kwa mtume ule kwa maadhabu na maangamizi, watarakna alayhi fil akhirin, tukawacha habari zake kwa wanaokuja baadaye. Watarakna alayhi fil akhirin, mara nne imetajwa katika sura Safat, ni kwamba mtume akielezwa mwisho, salamun ala Ibrahim, salamun ala Musa wa Harun, salamun ala Ilyasin, watarakna alayhi fil akhirin, salamun innahu kadhalika najzi almuhsinin innahu min ibadina salihin. Hivi tunavyowapa jazaa watu wema katika waja wetu wema. Almuhim visa wanavijua, anapokuja kwamba nyie yatakufikeni yaliyofika Ad na Thamud, pap basi anajua anachosema Muhammad tateremka tu, hajasema uongo hata siku moja, na mnamjua hajasema uongo. Kwa hivyo yeye sio mchawi wala sio kahin wala sio nani. Basi bwana kaondoka kama paka aliyetiwa maji taratibu. Aliporudi wakamwona hali ile, akasema mbona anarudi kwa uso asiokuja asioondokea kwa hamasa na hamu na kwenda kumweka kitako na kumpasha, anarudi kama alitoa. Akaambia jamani, utruku washanu, mwachieni na jambo lake.
Msimwingilie. Ndo hapo ndo aliposema maneno mazito baadaye, kwa sababu aliposema hivyo na huku wanamuuliza, akasema Abu Jahil, ama kweli lakad saba ameshaingia katika dini ya Muhammad. Sasa baina ya kurudi kwake kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kukaa katika nini Dari Nadwa na kuzungumzia tumwite nini, tuchukue kauli moja wakati wa hija karibu, na watu wakija watauliza, sio kila mmoja asema lake. Huyu kasema mchawi, huyu kasema kuhani, huyu kasema mwongo, huyu kasema mwendazimu, huyu kasema la, kila tukamate kauli moja. Lakini walipokuja na yeye huyu Rasul sallallahu alaihi wasallam na kule vile alipokuja akasema maneno makubwa sana, akasema maneno kwamba hii Qur'ani, maneno nimesikia maneno sijawahi kusikia maisha yangu. Ndio akasema nimesikia kauli za mashuara mbalimbali, watungaji mashairi, tumesikia maneno ya hikma mbalimbali, lakini maneno kama haya sijawahi kusikia. Akasema inna lahu la halawa wa inna alayhi la talawa, ina utamu maneno yake mazito. A'lahu wa inna alahu muthmir, kama inatoa matunda juu yake. Wa asfalahu mughdiq, pia manake kwamba maneno yake unasikia unapata faida kubwa sana, matunda yake makubwa. Ma huwa bikalami ljini wala bikalami lins, la maneno ya jini wala maneno ya ins. Ma yaqulu hadha basharun, asemi maneno haya binadamu. Akasema innahu ya'lu wala yu'la alayhi, Qur'ani maneno yake aliyosema yako juu kabisa, kwa hikma, kwa uchaguzi wa maneno, kwa yale yaliyotajwa ndani yake. Ya'lu wala yu'la alayhi, hakuna chochote kinachoweza kuwa juu yake maneno haya. Hivi ndivyo walivyosema Alwalid ibn Mughira wakati aliporudi na kubadilika, akaambia mwacheni, truku wa shanu. Ikiwa watu watampiga vita wakamuua, nyinyi mmejiepusha nayo, mko mbali, mko katika salama. Na akiinuka akawa akapata pawa ikawa kuliko watu wote, heshima inarudi kwenu Quraish. Kwa hivyo aliposema by Allah it indeed, maneno yake Quran is possessed of great sweetness, utamu uliokuwa ndani yake, halawa, and adorned with great beauty, imepambika kwa uzuri kabisa. Its top is indeed true fruitful, juu yake ala ni fruitful, inatoa matunda kila aina. And its bottom, wasfaluha, chini yake, is like a palm tree, kama mtende, laden with fruits, kitoa matunda tu. Wa inasfala na mughdiq wa annahu ya'lu wa la yu'la alayhi. Maneno mengi kasema, hii baadhi ya maneno alionukulu katika vitabu kwamba haya ni katika maneno aliyosema kwa kuisifu Qur'an. Yuko karibu na haki. Kamzuia Mtume sasa kwa sababu anajua kwamba inaweza kushuka adhabu, kamzuia kufunga mdomo. Halafu anakuja hapa Abu Jahil akaona huyu mtu sije kwa akaingia katika dini. Akiingia katika dini watu wote tutapoteza, tutakuwa pamoja naye kwa sababu ndo mkubwa wa kabila. Wallahi, waman yahdi Allah, man yahdi Allah fa huwa almuhtad waman yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Yule ambaye Mwenyezi Mungu anataka kumwongoza basi atakuwa ameongoka, na anayempoteza akamwacha apotee, basi hatopata yote waliyan murshida, mtu wa kumwongoza abadan. Hivi ndivyo Abu Jahil alipomwendea nyumbani kamfata. Baada ya kusema maneno haya, hakuna anaweza kumwambia kitu nani Alwalid ibn Mughira akamwendea nyumbani akaambia, kamtia mori sasa, kamtia pambo, anamdanganya ili nini, amhamakishe hamiyat jahilia. Sasa akaambia, wanasema watu kwamba wewe umekwenda kwa Muhammad kakudanganya kwa chakula kidogo, basi khalas, umeingia katika dini yake. Mimi niingia katika dini yake? Kaambia wewe, kila mmoja anajua hakuna tajiri katika nini, katika Maka nzima Mwenye mali kama mimi nikategemea chakula kwa yule asiokuwa hata chakula siku moja hana. Alafu akaambia sasa, akaambia basi wewe basi umeshaingia katika dini yake? Akaambia abadan, mimi nilikuwa nafikiri tu muda wote huu, anajitoa sasa, nilikuwa nafikiri nini cha kusema, tukamate kauli moja, ama kauli kila mmoja ashike kauli yake. La, mimi naona tuseme kwamba huyu ni mchawi, tena mchawi wake amepokea kwa watu wa zamani, na uchawi wake huu ndio unaopoteza watu na kugombanisha watu katika familia za watu, baina mtu na baba, mtoto na mke na mume na ndugu na mtu na watumwa wake. Hapa ndio aliposema akatangazia ya qaum, kwamba mkiulizwa siku yote mseme kwamba huyu ni mchawi, na haya maneno sio Mwenyezi Mungu, bali maneno ya uchawi, tena sihir yuthar, in hadha illa qawlu albashar, si chochote haya ila maneno ya binadamu tu, maneno ya binadamu. Ndio zikaja hizi aya tena dharni wa man khalaqtu wahida, aya 11 mpaka aya 30. Basi niache na yule ndio muumba wahida. Dharni wa man taraktu wahida wa man khalaqtu wahida. Ya Muhammad, niachie mimi peke yangu, huyu mtu asikushughulishe. Kushughulisha kweli, atamshughulisha. Maneno haya lazima Mwenyezi Mungu amwambie Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kishaanza kuingia hofu. Huyu mkubwa wa kabila na watu wote wanamsikiliza, na amekuja kuniambia maneno makali kwamba tutakupa ufalme, tutakupa mali, tutakupa mke, tutakupa nini, kila starehe unayotaka, hata uwe bora kuliko sote, lakini wacha jambo lako hili. Maanake wakishirikiana na watu wake wote wanamsikiliza yeye. Kwa hivyo ukitazama itakavyokuwa ile hofu aliyoibeba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anahitajia kitu cha kumnini, cha kumuondoshea. Hakuna ibara kwa huyu baada ya kikao chake yeye na Walid bin Mughira, ila kwamba Mwenyezi Mungu amepoa moyo, niachie mwenyewe, mimi najua nitakumfanya huyu, mimi ndio nilomuumba, najua kila kitu. Dharni, trukni, niachie mimi, dani, niachie mimi, waman khalaqtu, na nilimuumba wahida. Sasa hii wahida hii niache mimi peke yangu maa hadha almuanid inadi, mwenye inadi, muanid maa hadha alladhi khalaqtuhu biyadayya, biyadi, memuumba kwa mikono yangu, anafanya hivi, la, niachie, niachie, dharni. Sasa kaambia niachie mimi, si jukumu lako hili, najua vya kumfanya mie hivi. Anapata kupoa moyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, dharni wa man khalaqtu wahida. Wamesema hii wahida, ikiwa niachie peke yangu na huyu muanid, huyu Walid bin Mughira, ikiwa dharni wa man khalaqtuhu, yani wahida, nimemuumba yeye nimemuumba mimi peke yangu, sijataka msaada yoyote kunisaidia katika kumuumba. Nimemuumba nikamlisha, nikampa kila kitu mpaka hapa, na uwezo wa kila kitu, sijapata msaada wote kumsaidia. Khalaqtu wahida, katika kumuumba kwake, katika kumpa utajiri wake, hakuna aliyeshirikiana na mimi katika kumuumba huyu mtu. Nimemuumba peke yangu, kwa hiyo niache peke yangu, najua kwa kudeal naye. Wahida imefasiriwa maana mbalimbali. Wahida niwache peke yangu, niwache huyu ndio muumba, katika kumuumba kwake hakuna alinisaidia. Niache peke yangu, asiingilie mtu katika kumtia adabu, au niache kwamba mimi ndio muumba peke yangu, au wahida, maneno yanarudi kwa Walid, kana wahidan fi batni ummi, nimemuumba peke yake tumboni. Hao watu wote wafuasi wake, usijali wewe, si nimemuumba peke yake akaja duniani, tena nimemuumba peke yake, si hana ndugu wakati huo, hana chochote, hana hata nguo, hana chakula, hana chochote, ila mimi ndio nilomfanyia. Kwa hivyo nimemuumba mimi wahida katika jumbo la mamake, bila mali, bila watoto, bila chochote, nikampa kila kitu, kampa mali, kampa watoto, nimempa nguvu za kufanya utaka, nimempa utajiri ulioenea sehemu mbalimbali. Haya yote haya, halafu ananigeukia, hataki kusikiza maneno yangu nilompa. Wahida.
Wahida pia ni kama ni kejeli. Kejeli Walid ibn Mughira anapokuwa akijisifu mbele ya watu akayaqulu nini? Ana alwahid ibn alwahid, ana alwahid ibn alwahid, mimi wa peke yangu na mtoto wa peke yangu peke yake, huyo babangu. Katika watu kaumu yote hakuna, ni mmoja tu kama yeye, mwenye uwezo ule, mwenye mali ile, mwenye hikma ile, hodari, mshairi peke yake ndio mwenye kusifika katika kila sifa njema. Kwa hiyo anajisifu kwa sifa zake nyingi, ana alwahid, tena sio na babangu pia, ibn alwahid kwa maana kwa hivyo hivi iko yeye asema alwahid, basi taktu tadharni wa man khalaqtu, huyo wahid huyo niachie peke yangu. Inaleta maana hiyo hiyo, maana nne. Kwa hivyo hakuna mfano wake, laisa lahu nadhir wala shabih. Kwa hivyo niachie mwenyewe, dharni wa man khalaqtu wahida wajaaltu lahu malan mamduda. Sasa kuanzia hapa tena tutaendelea sasa na maelezo haya, lakini kabla hapo kwamba alipokuja huyu nani huyu Abu Jahil na kumtia maneno na kumtia mori ili apate nini, apate kurudi, asije kwa kweli anataka kubadili dini. Akaambia la, sijawa na fikra hiyo. Mfano wake, mfano Nabii Ibrahim alipoambia watallahi la akidanna asnamakum, nitavunja vunja masanamu yenu baada an tuwalu mudbirin, mkinipa mgongo tu mkigeuka, mimi naenda kuvunja. Akavijavunja vunja, akapanda vipande vipande, akirudi alau watakaofikirie, akawacha shoka katika nini, katika yule mkubwa wao, akamwacha hajamvunja. Yani kavunja masanamu yetu. Nasikia kijana mmoja anaitwa Ibrahim, wakenda mpaka kwake, mleteni hapa ala ayuni nas, mbele ya macho ya watu. Kaambia anta faalta hadha bialihatina Ibrahim, wewe ndio ulifanya hivi kwa miungu yetu Ibrahim? Qala bal faalahu kabirum hadha, aliyefanya huyu mkubwa wao, huyu mkubwa wao. Fasaluhum in kanu yantiqun, si miungu yenu, waulizeni wote walovunjwa vunjwa pale pale na huyu baba mtu. In kanu yantiqun, kama kweli wanazungumza. In kanu yantiqun, watasema la yatakallamu wala yadhur wala yanfa, hana madhara wala hana manufaa wala hawezi kusema. Hebu niambie hali kama hii, wamepigwa na bumbuazi wote. In kanu yantiqun, waseme nini? Ndo hapa Qurani inasema farajau ila anfusihim, farajau ila anfusihim, wakajirudi nafsi zao. Haya maneno kweli, ndo wakati munasib kwa nani kubadili na kuingia katika dini ya Nabii Ibrahim. Na hapo ndo wewe ukafikia stage ile Walid ibn Mughira, ilikuwa time tayari, lakini ndio kama tulivyosema, waman yudhil falan tajida lahu waliyan murshida. Halafu farajau ila anfusihim faqalu innakum antum dhalimun, nyinyi ndio madhalim. Thumma nukisu ala ruusihim, pale pale wakababaisha wakanini wakarejea kwenye ule ule upotovu wao. Sasa basi kujitoa kimasomaso, faqalu thumma nukisu ala anfusihim laqad alimta, ni kumbe mnajua kwamba nini, ma haula yantiqun, hawezi kusema. Qala afatabuduna min duni llahi ma la yanfaukum shay'an wala yadhurukum, naabudu asubuna manufaa yote wala kukudhuruni. Uffin lakum, aibu yenu hii. Walima taabuduna, na hiyo mnayoabudu min duni llah, mkamwacha Allah. Afala taqilun. Hapo tena qalu halikum, mbio mbio sasa, hataki kusikia tena maneno zaidi. Mungu zenu huyo, wansuru alihatakum, yunusuruni miungu yenu. Miungu inataka kunusuriwa. Wansuru alihatakum, in kuntum nini fa'ilin, kama mnataka kufanya fanyeni. Lakini wakaonyesha miujiza pale, kulia naru kulna, tukaambia moto ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Hawa wameona haki mbele yao, hawajui wasemeni, fabuhitu, wamepigwa na mshangao, kweli. Lakini pale pale wakubwa wakababaisha babaisha, nukisu ala anfusihim, wakaweka ansuru alihatakum, bado ile Haijawahi kuwaingia uzuri, pale pale wakabadilika. Na kadhalika Walid bin Mughira akafikia stage kama aliofikia hii, lakini pale pale Abu Jahil akamtia maneno, akampakia, akarudi tena, mimi kuna alokuambia kama nataka kusilimu. Akaendelea kwa inadi zaidi sasa na kuwahimiza watu, semeni mchawi, semeni, akawa anapanga mikakati ya nini kupiga vita Waislamu, yeye akiwa ni mstari wa mbele. Wabihadha naktafi, wallahu alam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.